Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kwamba jana siku ya Jumapili, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliukamata mji wa Bukavu ulio kwenye eneo tete mashariki mwa nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mawasiliano ya nchi hiyo imethibitisha kwa mara ya kwanza kuanguka kwa mji huo wa jimbo la Kivu Kusini na kusema kwamba serikali kuu mjini Kinshasa inafanya kila inachoweza kurejesha udhibiti katika mji huo wenye wakazi wapatao milioni 1.3. Waasi wa M23 walitangaza tangu siku ya Ijumaa kuwa wameingia Bukavu na wameudhibiti mji huo bila upinzani wowote kutoka kwenye vikosi vya serikali. Msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka alisema wapiganaji wake wanafanya kazi ya kuimarisha usalama wa watu na mali zao, licha ya ripoti kwamba maelfu ya watu wakiwemo wanajeshi wa Kongo wameonekana wakiukimbia mji huo. Mapema hapo siku ya Ijumaa, waasi hao waliukamata uwanja wa ndege muhimu wa Kavumu kaskazini mwa Bukavu. Jeshi la Kongo lilitangaza kukamatwa kwa uwanja huo wa ndege na kusema askari wake wamerudi nyuma wakiwa na vifaa vyao. Kukamatwa kwa mji huo ni mafanikio ya hivi karibuni kabisa ya M23 upande wa mashariki na ni pigo kwa utawala wa Rais Felix Tshisekedi ambaye anakabiliwa na shinikizo la kufanya mazungumzo na kundi hilo. Kundi hilo tayari lina udhibiti mji mkubwa zaidi mashariki mwa Kongo wa Goma. Mji wa Bukavu uliwahi kuangukia mikononi mwa wanajeshi walioliasi jeshi la Kongo mwaka 2004 na kukamatwa kwake hivi sasa kunalipa kundi la M23 udhibiti wa eneo kubwa la Ziwa Kivu linalotandaa kwenye mpaka kati ya Kongo na Rwanda. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kuendelea kupata updates kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele.